Katika maisha tunayoishi katika kila siku na kila leo, tukafanye vitu ambavyo vitafanya watu wengine waseme tuna heri. Bwana Yesu apewe sifa. Tukafanye vitu, na ili tufanye hivyo vitu tunahitaji Roho ya Bwana atusaidie kutupatia hekima ndani ya mioyo yetu. Tunahitaji kupata hekima ili tukaweze kustawi kama tunavyowasoma watumishi wa Mungu. Tunamwona huyu Malkia wa Sheba amekuja, anaangalia aliyoyasikia na anayoyakuta hayafanani. Alichoamua ni kusalenda. Bwana tusaidie kutuinulia watu kusalenda katika maisha yetu. Pale tulipofanya, tulipokwama, watokee wengine watuinulie mikono, wafanye kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamwona wewe anasema basi akampa mfalme talanta za dhahabu 120 na manukato mengi mengi sana na vito vya thamani, wala haukuja tena wingi wa manukato kama hayo Malkia wa Sheba aliyompa mfalme Suleiman. Utajisikiaje?